Ule mji unapendeza, unapendeza, ule mji unapendeza, unapendeza, ule mji unapendeza, unapendeza, ule mji unapendeza.
Sauti ikasikika kutoka kiti cha enzi ikisema, "Tazama maskani ya Mungu pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao." Sauti ikasikika kutoka kiti cha enzi ikisema, "Tazama maskani ya Mungu pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao.
Ya Bwana Yesu hapa duniani alifanya maajabu, aliponya wagonjwa na vipofu wasioona, akiwemo na Bartimayo. Alituliza dhoruba baharini walipovuka kwenda ng'ambo katika nchi ya Wagerasi. Aliponya wagonjwa na vipofu wasioona, akiwemo na Bartimayo. Alituliza dhoruba baharini walipovuka kwenda ng'ambo katika nchi ya Wagerasi.
Bwana Yesu, makofi mawili kwa Bwana Yesu. Piga makofi mengi kama unampenda Yesu. Piga makofi, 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 piga makofi, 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 makofi. Sawa. Haleluya.
Moyo wangu watamani kuwa karibu na wewe, niwe karibu na wewe, karibu zaidi. Moyo wangu watamani kuwa karibu na wewe, niwe karibu na wewe, karibu zaidi. Moyo wangu watamani kuwa karibu na wewe, niwe karibu na wewe, karibu zaidi. Moyo wangu watamani kuwa karibu na wewe, niwe karibu na wewe, karibu zaidi. Kama yatamanivyo maji ya mto, ndivyo na mimi nikutamanivyo wewe. Kama yatamanivyo maji ya mto, ndivyo na mimi nikutamanivyo wewe. Kama yatamanivyo maji ya mto, ndivyo na mimi nikutamanivyo wewe. Kama yatamanivyo maji ya mto, ndivyo na mimi nikutamanivyo wewe. Shauku yangu ni wewe, tamaa yangu ni wewe. Shauku yangu ni wewe, tamaa yangu ni wewe. Shauku yangu ni wewe, tamaa yangu ni wewe. Shauku yangu nikae na wewe, tamaa yangu ni wewe, Yesu wewe. Wanaotamani kukaa na Yesu Usiyelala, nina haja na wewe. Usiyesinzia, nina haja na wewe. Usiyelala, nina haja na wewe. Usiyesinzia, nina haja na wewe. Usiyelala, usiyesinzia, usiyelala, usiyesinzia, unayejibu maombi yetu kwa wakati. Yesu, nina haja na wewe, nina kiu na wewe, nina haja na wewe, nina kiu na wewe,
Muujiza, nimejifunza kutofautisha kati ya baraka na muujiza. Nimejifunza kutofautisha kati ya baraka na muujiza. Subiri utendewe ni muujiza, ila uking'ang'ania ni baraka. Ukisubiri utendewe ni muujiza, ila uking'ang'ania. Subiri utendewe ni muujiza, ila uking'ang'ania ni baraka. Ukisubiri utendewe ni muujiza, ila uking'ang'ania.
Ikiwa na ujumbe kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa nataka tumshangilie Bwana Yesu mahali ulipo sasa, inua mikono yako juu. Mliokaa.
Kwa yale Bwana aliyotupatia, anastahili kuitwa Mungu katikati ya maisha yetu. Baba yetu na Mungu wetu uliyeziumba mbingu na nchi, jina lako na lisifiwe e Bwana. Baba yetu shikae maagano, Mungu uliye mwaminifu kwa kila jambo, tuna kila sababu ya kusema asante siku hii ya leo, kwa maana tumefika hapa ni kwa huruma zako. Asante kwa maana hakuna gharama tuliyolipa, hakuna fedha tuliyolipa, hakuna chochote tumetoa kikatufanya kuiona siku ya leo. Asante kwa rehema na kwa neema yako. Muda huu kuna watu wanataabika, wapo kwenye mipira ya oksijeni, wengine wapo ICU, wengine ndio sasa wanapelekwa mochwari. E Bwana, na wao walitamani kuishi kama sisi leo, na si kwamba tumefanya yaliyo mema, si kwamba kuna sadaka kubwa tumeitoa, lakini Bwana umetupendelea, lakini Bwana umetupendelea. Kuna mengi mabaya tumetenda machoni pako, kuna mengi tumewaza yasiyofaa, kuna mengi hatujafanya Taka, lakini Mungu umetusaidia, lakini Baba umetupendelea. Tunalia machozi ya furaha tukisema asante kwa rehema zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Umetusaidia kuwa na afya njema, hata kama kuna mahali hatujakuwa sawa, lakini Baba asante, mfalme wa uzima. Tunakushukuru kwa taifa letu la Tanzania, tunalibariki jina lako Bwana Yesu. Asante kwa amani uliyotupatia. Tumesikia habari mbaya mataifa na mataifa, watu wanaishi wanakimbia, lakini ndani ya taifa letu, ndani ya wilaya yetu, ndani ya mkoa wetu umeendelea Baba kusimama. Tunakushukuru Mungu wa Israeli, hata kama yako hajakaa sawa, lakini Baba tunakushukuru, lakini Baba tunasema asante, asante kwa ajili ya madhabahu hii, asante kwa ajili ya baba yetu Mchungaji Clemence Kalisi, yeye pamoja na nyumba yake. Ninakushukuru kwa ajili ya mwinjilisti, ninakushukuru kwa ajili ya mashemasi wote, ninakushukuru kwa ajili ya waimbaji wote. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Hii safari haikuwa rahisi, imekuwa ni safari ndefu ambayo kuna watu walituvunja moyo, kuna watu walitukatisha tamaa, lakini hatimaye siku ya leo umetupa kufika siku hizi 40. Si kwamba tunajuta mbele yako, lakini Bwana tunakushukuru sana, maana ni kwa upendo wa jina lako. Wengi walitegemea hiyo biashara ingekufa, wengi walitegemea hiyo ndoa ingesambaratika, wengi walitegemea huyo baba angehama Chato, lakini kwa huruma zako Yesu Kristo umeendelea Bwana kumtetea na kufunga vinywa vya maadui zake. Waliotarajia kuona mabaya umebadilisha yakawa ni mema, waliotarajia aibu umegeuza ikawa ni furaha, waliotazamia fedheha umegeuza ikawa ni baraka. Katika jina la Yesu umeinasua mitego yao, umeyafukia mashimo yao, umezuia machozi yao. Yake hapa Rima shanda rabasika, ulimweka tangu mwanzo kwa ajili ya faida ya wengi, kwa ajili ya ushuhuda wa wengi. E Bwana, ndani yake roho ya kuchoka na iondoa, roho ya ukata tamaa na iondoa, neema ya kusimama, neema ya kuendelea mbele zaidi katika jina la Yesu. Sichanue, sema siku ya leo nimeachilia damu ya Yesu, damu ya maongezeko. Walioroga, waliotamka vibaya, walioleta hasira, ninaachilia moto ndani ya biashara yangu. Ninaitamkia baraka, ninaitamkia ongezeko, ninaitamkia kuendelea mbele kwa jina la Yesu. E Bwana, unipandishe. Hasara nimekataa, hasara nimekataa, roho ya madeni nimeikataa kwa jina la Yesu. Kukopa kopa nimekataa kwa jina la Yesu, bali kuanzia leo nitakopesha watu wa mataifa na miongoni mwa wenye biashara kubwa, nami nitatajwa kwa mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ongezeko na baraka kwenye mashamba yangu, nipe neema ya kulima na kupata matokeo kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema asante Yesu, kwa maana ni mwema na ni mwaminifu. Kaa chini, mshukuru Mungu. Watumishi wa umma waliojiajiri na wale walioajiriwa pale mlipo, niombe msimame nitamke baraka kwa ajili yenu. Inua sauti yako, sema: Ee Yesu, niko mbele yako mchana wa leo. Baba yangu, ninakuamini umejaa neema. Hiyo vita iliyo ndani ya kazi yangu nimeikataa leo kwa jina la Yesu. Waliokalia promotion yangu waiachie kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema: E Baba, naomba kibali chako kwa bosi wangu mahali napotumikia, unipandishe Mungu, uniongeze Yesu, unipe nafasi tena nikalione pendo lako na kusudi lako la kifalme ndani ya maisha yangu na ndani ya roho yangu katika jina la Yesu. Na ulimtendea mambo makubwa kwa nafasi yake. Ninaamini e Mfalme, hilo tatizo alilokuwa nalo Hataliona tena milele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama vile ulivyosema na taifa la Israeli ya kwamba hawa wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele katika jina la Yesu. Nami naamini hayo mateso katika ibada hii, Mungu wa uzima umeyaondoa ndani ya dada huyo, umeyaondoa ndani ya kaka huyo, umeondoa ndani ya baba huyo, umeondoa ndani ya msichana huyo, na umemfanyia nafasi na uwezo wa kifalme katika maisha aliyokuwa nayo. Na mimi naomba kuanzia leo hilo tatizo asilisikie tena wala kuliona tena siku zote za maisha yake hapa chini ya jua. Akanyanyuka na kushangilie na akalisifu jina lako Mungu uliyemtendea makubwa, Mungu uliyemtendea ya ajabu leo na hata milele, katika jina la Yesu Kristo. Nisikie kelele za ushindi sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu alikuwa nyepesi ni tangu siku ya kwanza mpaka siku ya 40. Ni Mungu aliyetuwezesha na ni Mungu aliyetubeba kwa nyakati zote, kwa nafasi zote, na tumeuona mkono wake wa ajabu ukionekana ndani ya maisha yetu. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kama madhabahu na watumishi katika nyumba hii kwa ajili ya safari ya siku hizi 40. Najua Bwana haikuwa rahisi kabisa. Tumepita katika milima, katika mabonde, katika changamoto za aina mbalimbali, lakini hatimaye Mungu tumefika siku ya leo ambayo kwa ratiba ndiyo siku ya mwisho ya maombi haya ya siku hizi 40 tunakwenda kumaliza. Ninakushukuru Mungu ambaye ulikuwa nasi katika siku ya kwanza, ya pili mpaka siku ya 40 ya leo. Watumishi wote waliosimama na pili zote zimetolewa na kila aliyeshuhudia katika maombi ulichomfanyia Bwana binafsi na kwa niaba ya kanisa lako, na kushukuru kwa ajili ya matendo makuu na ya ajabu uliyoyafanya kwa ajili ya kila mmoja katika nyumba hii Bwana. Mwisho wa maombi haya uwe ndio mwanzo wa maombi mengine katika hii madhabahu. Ninaamini Bwana uliyeshinda kifo na mauti, hatutaishia Bwana mahali hapa mfalme, na tunaamini e Bwana hata chakula ambacho tunakwenda kushiriki katika mchana wa leo kwa ajili ya hitimisho la maombi ya siku hizi 40, utakipaka mafuta yako mabichi ya Roho Mtakatifu, ya kwamba kila mtu atakayetumia Bwana hali chakula kama chakula cha kila siku, atakuwa anakula ushirika na agano lako kwa ajili ya siku ya leo. Nikiamini Mungu utatembea naye asubuhi, mchana na jioni, ndani ya kazi yake, ndani ya biashara yake, ndani ya uchumi alio nao. Bwana utamfanyia wema Bwana unao. Asante kwa kuwa Mungu umewaongoza wageni wetu kufika katika ibada hii. Wafanyie baraka sana kwa siku ya leo, wasione kujuta kujumuika na sisi, wasione hasara kuwa mahali hapa, bali walio wengi majibu yao yametokea na kuonekana e Bwana. Nikiamini siku moja watakuja kushuhudia matendo makuu uliofanya Bwana kwa ajili ya maisha yao. Ninakutukuza kwa ajili ya hii madhabahu, kwa ajili ya baba yetu mchungaji ambaye amekuwa ni mwema mwaminifu katika maisha yetu e Bwana. Kuendelea kutupa nguvu, nafasi ya kutumika maombi na ushauri, tuendelee kukutumikia Bwana. Endelea kumbarikia sana, kumtunza sana, kumpa nguvu sana, awe ni baraka si kwa ajili yetu peke yetu, bali kwa kila mmoja ambaye unampa nguvu mahali hapa e Bwana, kwa watu wa kusifu na kuabudu, watumishi wako waimbaji wote, katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi kwa sauti ya juu aseme amen. Sema.